Okay, mimi kama kijana Kikuyu na kijana natoka Central, ninashangaa sana kuona Wakalenjin wanatunyang'anya mashamba, na huku Kimani Ichung'wah anasimama kwa parliament anasema ati Mheshimiwa Ruto anunue ndege, na huku sisi tunanyanyaswa, tunakandamizwa. Mimi nashangaa ni nini inaendelea katika taifa letu. Kina Gachagua mko wapi? Kina Ndindi Nyoro mko wapi? Mbona Wakikuyu tunafanyiwa hivi? Tunanyang'anywa shamba na Makalenjin. Wametufanya sisi kama watumwa, wametufanya sisi ni kama hatuna kwetu. Sasa wanatunyang'anya mashamba, wanatufukuza kwa mashamba, wanatuambia tutoke. Kwani hii ndo serikali tulichagua tukuje tunyanyaswe sisi Wakikuyu? Tukuje tuanze kunyang'anywa mashamba, tukuje tuanze kufukuzwa, tukuje tunataka kuchomewa manyumba, tukuje tunataka kufanyiwa kila uovu wote. Mimi nasema ile kitu yenye kiko, nyinyi viongozi wa Kikuyu, nyinyi viongozi ambaye mko ndani ya UDA, nyinyi kina Kimani Ichung'wah, nyinyi kina Ndindi Nyoro, nyinyi kina Moses Kuria, nyinyi viongozi ambaye Gachagua, hata ukiangalia msemaji wa serikali, sisi tunasema kama Wakikuyu tumefika mwisho. Hatutakubali kunyang'anywa mashamba na Makalenjin, hatutakubali kufanywa mateka, tunafukuzwa. Na hapa mahali tumekaa miaka yote, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hata mpaka wajukuu tuko nao hapa. Hii imekuwa ni mambo mbaya sana, ni mambo ambayo inauma. Alafu nyinyi mko mmekaa pale State House, mko mnapiga story, mko mnapatana, mnaongea tu mambo yenu, wakati sisi vijana wa Kikuyu tunateswa, wakati kizazi cha Wakikuyu kinamalizwa. Hii ni tabia mbaya sana. Alafu mnasema Kenya iko na amani. Iko na amani wapi? Iko na amani wapi? Unapata mpaka wale wazee wenye miaka 85 wanafukuzwa kwa mashamba, na huku mnasema mko na amani. Mimi ile kitu nawaambia nyinyi kina Ndindi Nyoro, mimi ile kitu nawaambia nyinyi Kimani Ichung'wah, ambaye mnataka kununulia tu Ruto ndege na mumesahau jamii yenu, mumesahau watu wenyu, watu wenyu nateseka, mumesahau kuona wanyanya wazee ndio hao wanateseka. Mnasema mnataka kununulia ndege. Hii ndege ni mabilioni ya pesa. Tunasema ile kitu chenye kiko lazima mkuje na muweze kupigania jamii ya Wakikuyu. Hii ndo nakumbuka wakati moja Martha Karua alisema kitu na ninakumbuka hiyo kitu. Akasema nyinyi mkiwa kwa mkutano wa Ruto hamutaki kuongelea Wakikuyu, mnajiongelea nyinyi. Hiyo ndo mimi naunga mkono Martha Karua, maana aliongea hiyo kitu wakati moja na nikaiquote na nikajua kweli nyinyi mkiwa wakati mko na huyo, mko na rais, mnataka kujiongelea, hamutaki kuongelea kuhusu hii jamii. Hiyo kitu haifurahishi na hiyo kitu haipendezi, na ndio kwa maana ninasema Ukikuyuni kunahitajika kiongozi mwanamke ambaye si mwingine ni mama mwenye sauti, Iron Lady, ambaye ni Martha Karua. Maana yeye ndo akona moyo wa Kikuyu, ndio hata kama mnamkataa, lakini yeye ndo anaweza simama na kaongea. Ile kitu tunasema lazima viongozi wa Kikuyu, lazima mtetee wa Kikuyu. Msifikiri ati vile wa Kalenjins wako wanawafukuza kwa mashamba, ati sasa vile wanawafukuza kwa mashamba ati ni vizuri. Sio vizuri. Lazima mtetee vijana wa Kikuyu, mtetee hichi kizazi, maana kizazi ni kuisha, kinaisha. Hiyo ndo sisi tunasema lazima itimizwe, na lazima mimi nikiangalia kiongozi ambaye ni rais aliyekuwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ana roho ya Wakikuyu, ana roho ya Wakikuyu. Hata naona kuna wakati aliita Wakikuyu wote pamoja akitaka kuwaongelesha, nyinyi mkajitenga mkaona nyinyi ndo wa maana. Kiongozi Uhuru Kenyatta yeye sidhani kama anaweza taka aone Mkikuyu anafukuzwa na Mkalenjin, hawezi taka. Lakini nyinyi mmeshaweka pesa kwa mfuko, mmeshawekwa ndani ya mfuko, nyinyi hamuna haja, hamuna haja, ni ile mumekuwa tu bora utajiri na mali na kujisifu. Hiyo tunasema kama vijana wa Kikuyu tunawatazama.